Miongoni pia mwa kauli ambazo Jonathan Sowah amezizungumza ni kuhusiana na mshambuliaji wake Leonel Ateba Mbida. Anasema kwamba wakati wanajenga lile shambulizi, yeye alikuwa anafikiria kwamba kwa mahala alipokuwa ametoka karibu katikati ya uwanja, alikuwa anaamini kwamba anakwenda kutengeneza assist, si ndio? Lakini amefika kwenye box, anaangalia, anaona kasi ambayo alikuwa anakuja nayo Leonel Ateba hakuwa kwenye eneo ambalo aliweza kumpasia na akaamua kupiga. Na ndio maana nadhani hata jana ulizungumza, ulikuwa unasema ile ilikuwa ni kama impossible angle, lakini alishoot mwisho wa siku akafanikiwa kufunga. Sasa hii pia ikaanza kunifikirisha kidogo kwamba Ateba of course amekuwa akizungumzwa sana kuhusiana na uzito wake, lakini jana pia hii inaendelea kukazia kwamba inawezekana akajikuta anadondoka out of pecking order kwa sababu haendani na kasi pengine ya wachezaji wenzake au haendani na kasi ya mchezo.
Of course Leonel Ateba anawezekana akawa na maisha magumu sana ndani ya Simba kwa kipindi hiki, kwa sababu tayari Simba imepata washambuliaji wazuri wenye kasi nzuri. Ukiangalia bao namna ambavyo Jonathan Sowah alifunga, jinsi ambavyo alikimbia, kasi ambayo alikuwa nayo, ni ngumu kumuona Ateba akiwa kwenye kasi ya aina ile.
Okay.
Na ukimsikiliza mwenyewe anakuambia alifika, lengo sio yeye kufunga.
Yeah, alikuwa anajua anaenda kuassist, kutoa pasi ya mwisho Ateba
Lengo ilikuwa ni kumpa pasi Leonel Ateba. Akaona hajafika kwenye nafasi.
kwenye ashoot.
Ikabidi afanyeje? Ashuti mwenyewe. Angalia, tungepata nafasi ya kurudia ile bao, ungeliona pale mpira alipopokea Jonathan Sowah na alipokuwa Leonel Ateba.
Yeah.
Kama Ateba angekuwa na kasi nzuri, angeweza kufika kwenye ile engo ambayo Steven Desse Mukwala alikuwa anataka Leonel Ateba afike.
Yeah. Afike.
Lakini kasi yake ilikuwa ndogo, ndio maana hajafika pale. Lakini angekuwa ni Steven Desse Mukwala, kwa kasi ya Steven Desse Mukwala, angeweza kufika kwenye ile engo ambayo Jonathan Sowah alikuwa anataka mchezaji afike ili ampe pasi.
Angefika. Okay.
Swala la kufunga lingekuwa lingine, lakini kufika tu pale ili pasi ifike angekuwepo.
Angekuwepo.
Lakini swala la kufunga kwamba angepewa ule mpira angefunga ama asingefunga, hilo ni jambo lingine.
Okay.
So tungepata ile na ukitazama vizuri ile utakuja kugundua kwamba spidi ya Jonathan Sowah ni kubwa kuliko spidi ya Leonel Ateba, na ndio maana alikimbia umbali mrefu, lakini bado alipogundua kwamba Leonel Ateba hajafika, akaamua kufanyaje?
Ukitazama.
Kushuti. Sasa hiyo inahitaji pia maarifa na uelewa wa mchezaji. Mpaka yeye anafanya maamuzi ya kushuti, manake ameamua ndani ya sekunde kwamba okay, mtu hajafika nifanyeje?
Tuko sawa.
Ngoja nishuti. Kuna mchezaji mwingine sasa hana huo uwezo wa kufikiria jambo kwa haraka, kuchakata wazo lake kwa haraka.
Yes.
Kwa hiyo anachokifanya ni kuhakikisha kwamba yeye anashuti tu kama ambavyo alifikiria. Kwa maana atacheza ile cross kule kwamba atakayepata amepata, atakayekosa atakuwa
Sawa. Iliwalo na liwe.
liwalo na liwe. Lakini kwa sababu yeye sasa ana uwezo mzuri wa kufikiria, anachokifanya ni kufanyaje?
Sawa. Yeah.
Ni kushuti kwenda langoni, kwa sababu tayari ameshagundua kwamba huyu mtu kachelewa, kwa anachofanya ni kushuti kwenda langoni.
Langoni, kwa sababu ana sanaa nzuri ya kufunga. Sawa, na kimsingi nafikiri mtazamaji pia amepata nafasi ya kutazama kidogo kwa maana yale makali ya Jonathan Sowah kwenye kile ambacho amekuwa akikifanya maisha yake tangu akiwa Singida Black Stars, na kimsingi unaweza ukaona namna ambavyo amekuwa ni hatari. Unajua anajua vizuri sana kulishambulia lango.